ZumaridiNews TV.
Namshukuru Mfalme Zumaridi tena kwa neema yake, kwa maono aliyoweza kunionyesha mchana wakati tulikuwa tumetuliza fahamu. Tulipokuwa tumetuliza fahamu, yalikuwa ni maombi kwa habari ya kuliombea kanisa. Basi tukiwa katika maombi ya kuliombea kanisa, nilikuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi. Ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 8 mchana mpaka saa 10. Basi nikiwa katika hali ya utulivu ndipo nilipoweza kuisikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba mimi Mungu nawahitaji uzao wa kwanza, ninawahitaji na mpaka sasa nawangoja nyinyi ili muweze kupiga hatua mkinisogelea mimi Mungu. Akasema mpaka muda huu mimi Mungu ninawasubirieni uzao wa kwanza. Ndio maana unaweza ukaona kwamba nimenyamaza, kwamba nimetulia, lakini ninawangoja, maana tayari nimekwisha kuwaonyesha njia na njia iko wazi tayari. Kwa maana hiyo nawangoja nyinyi ili muweze kunisogelea ili niweze kukamilisha ratiba zangu kwenu nyinyi uzao wa kwanza. Basi akasema kwamba ndio maana nimeweza kuwatangazia habari za ukombozi wenu, kwamba ukombozi huu unaambatana na nguvu kubwa kwa habari ya kuweza kupiga hatua kuelekea duniani. Akasema maana mimi Mungu ninaelekea duniani, lakini nataka niambatane nanyi wanangu uzao wa kwanza kwa habari ya kuelekea duniani kwenda kuitenda kazi yangu mimi Mungu. Akasema kwa maana hiyo sasa, na maana ukombozi huu ni rasmi kwa ajili yenu, lakini pia kwa habari ya kuweza kuziondoa zile namba za shetani. Maana shetani alikuwa na chata zake ambazo alikuwa anazitumia kwa viumbe vyote mpaka wanadamu wote duniani, zile alama, hizo namba 666. Akasema kwamba hii namba 666 ambayo ni ya shetani mwenyewe, ni nembo ya shetani, aliweza kuwapa watu wote. Ndio maana kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinauzwa, wala kwamba uuze kitu wala kununua kitu bila alama ya 666. Hiyo namba, ndio maana hiyo namba ipo katika vitu vyote, nakuta mpaka kwenye vyombo, nakuta kwenye masufuria, kwenye vijiko, kwenye sahani, kwenye nini, kwenye vitu mbalimbali imewekwa hiyo namba ya 666. Kwa maana hiyo hakuna ambaye hakuweza kupigwa hiyo chata ya 666. Kwa maana hiyo mimi Mungu sasa katika ukombozi huu mimi Mungu nakwenda kuwafutia hizo namba za 666 ambayo ilikuwa ni utawala wa shetani, alikuwa amekwisha kuwatawala nyinyi, kwa sababu nimekuja mimi mtawala sasa nafuta hata hizo namba za shetani za 666. Akasema mara baada ya kuzifuta, ndio maana akasema ndio maana hata nilipokuwa nikiweka namba yangu, alama yangu ya Z kwenye paji ya nyuso zenu ilikuwa haikai, kwa sababu ile namba 666 ilikuwa imekwisha ni kutawala, yani imekwisha ni kutawala na imekuwa imekwisha kuwekewa yani ngome kubwa kwamba isiweze tena, ilikuwa imefichwa sirini kwamba isiweze kufutika. Kwa hiyo mimi Mungu ninawafutia hii namba 666, kisha naweka alama yangu ya Z, lakini pia na namba yangu ambayo ni namba 7 naiweka kwenye kifua chenu. Akasema kwamba kwenye kifua chenu naiweka namba yangu namba 7 kukamilisha ya kwamba nyinyi ni wateule wangu katika agano la 7. Akasema hivyo Mfalme Zumaridi. Akasema kwa maana hiyo sasa nahitaji sasa hatua zenu ziweze kunisogelea mimi Mungu ili niweze kuwakamilisha. Nipo katika harakati kubwa kwa habari ya kutaka ili muweze kukamilika, muendane na mimi ninapopiga hatua kuelekea duniani na nyinyi mko nyuma yangu. Ninapogeuka nyuma yangu na waona nyinyi mkiwa mnanifuata mimi katika nyayo zangu kuelekea duniani. Akawa amesema hivyo, lakini akasema kwamba ina maana ninawaambia hivyo ili kwamba muweze kujipanga ni vizuri, ili sasa ukombozi huu asiwepo mtu yeyote wa kuweza kupitwa na huu ukombozi, asiwepo mtu wa kuweza kupitwa na huu ukombozi. Maana utakapoweza kupitwa na huu ukombozi, na maana hii alama ya 666 ambayo ilikuwa imefichwa ndani yako na kuzuia hata alama yangu ya zedi, herufi yangu ya zedi isiweze kukaa kwenye paji la uso wako. Ina maana mtu akitazama haioni alama, anaiona hiyo namba ya shetani. Ndio maana alikuwa anawafuatilia sana. Kwa maana hiyo sasa nahitaji kila mmoja apate kuona umuhimu wa ukombozi huu. Ni ukombozi wa mwisho kuelekea duniani, apate kuwepo ukombozi mwingine kuelekea duniani. Huu ni ukombozi wa mwisho kuelekea duniani. Akawa anasema hivyo maana Kama wewe bado umetekwa na shetani, kama bado wewe una alama ya shetani, utaendaje kuiondoa hiyo alama ya shetani kwa wanadamu? Maana wanadamu wote kama jinsi nilivyosema kama wamepigwa chata ya 666. Kwa hiyo kama wewe haujakombolewa na kufutiwa hiyo namba, utawezaje kwenda kuifuta hiyo namba kwa wanadamu? Maana hiyo ndiyo namba iliyoweza kuwashika watu wote duniani, mpaka vitu, mpaka wanyama, mpaka kila kitu. Akawa anasema hivyo Mfalme Zumaridi akasema kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Maana mimi Mungu nahitaji uhalisia katika ukombozi huu, kama jinsi nilivyo serious mimi nahitaji na userious kwa upande wenu nyinyi. Asiwepo mtu wa kubeza, asiwepo mtu wa kuona kawaida, asiwepo mtu wa kuweza kusema kwamba mimi niko mbali, kwamba mimi niko mbali siwezi, sitoweza kufika. Akisema kwamba ndio maana nimesema kwamba ile wiki ya mwisho ambapo ninahitaji mpaka watu wote wa mikoani waweze kuwa wamekwisha kufika, maana hii sherehe wanatakiwa wapo watu wote, uzao wote wa kwanza mpaka watu wa mikoani. Kwa maana hiyo sitotaka kuona picha ya mwanadamu yeyote ambaye ni mtumishi, ambaye ni mzao wa kwanza, labda tu zile, kwa mfano una picha za watoto ambao hawajaijua imani, labda tu hivyo, lakini mtu yeyote ambaye ameijua imani ni mzao wa kwanza, ina maana huu ukombozi hatakiwi kupitwa, awe ndani awe nje. Akisema kwamba maana huu ni ukombozi wa mwisho kwenda kufuta hizo alama kwa habari ya kwenda kuitenda kazi, hapata kuwepo ukombozi mwingine. Kwa hiyo chukulieni umanani, chukulieni userious, habari hizi ziwafikie walioko mbali, walioko mbali wote waone umuhimu, asiwepo kutuma picha kwamba wapo ndugu zangu wataweka picha. Akasema nimekataa, ndio maana nimesema kwamba ukombozi utafanyika zile wiki za mwishoni kuelekea sherehe, ambapo hata wengine wa mbali watakuwa tayari wamekwisha kufika. Ina maana wakati wa ukombozi unaendelea na wenyewe watafika, watakombolewa na wenyewe. Akasema hivyo. Basi akaendelea kusema kwamba hizi ndizo ratiba zangu mimi Mungu, msichukulie kawaida, msichukulie mizaa, msichukulie kawaida. Huu ni ukombozi mkubwa mkubwa mkubwa, ndio ukombozi utakaokaa ndani mwako kwa habari ya kwenda kuwakomboa wengine. Basi maana baada ya sherehe kuna ratiba zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo hapata kuwepo kwamba tufanye ukombozi ili muende kutuma, ijapokuwa hamtotuma kwamba ni wakati kwamba nimejitukuza tu kwamba mnaenda kutuma. Ina maana pata kuwepo utaratibu, yani pata kuwepo utaratibu mrefu sana kiasi kwamba ina maana mtakaa sana, lakini nahitaji sasa huu ukombozi ukae ndani mwako. Yaani ni ukombozi mkubwa kama jinsi nilivyosema kwamba hata makerubi sio hawa wanaotenda kazi sasa, ni maana ni makerubi wengine. Ndio maana nimesema wajiandae hata wanaoshukiwa ili waweze kustahimili katika huu ukombozi, katika ukombozi. Basi baada ya hapo sasa hiyo sauti iliweza kukata kwenye masikio yangu, lakini nilipoweza kukata nikajiona nipo natoa maono. Lakini nilipokuwa ninatoa maono nilikuwa nawaambia watu wa duniani. Nilimuona sehemu niliyokuwepo, yani ni ya watu tu, lakini nilimuona na Uncle Stewart, tulikuwa na Uncle Stewart. Sasa mimi nikawa nawaambia jamani, wanadamu tazameni, litazame hilo lango. Alafu nikasema kwa litazameni hilo lango. Niliposema litazameni hilo lango, nikaona lango kubwa kubwa sana, lakini lilikuwa kwa mfumo wa mtambo mkubwa sana. Nikasema kwamba, nikawa nawaambia watu kwamba ninatoa maono kwamba tazama huo mtambo, hiyo ni lango la mbinguni, na tayari lango hilo la mbinguni limekwisha kushuka duniani tayari. Ina maana sisi tunaingilia duniani, maana ile lango limeshuka duniani tayari, mbingu iko duniani sasa. Mbingu haiko tena juu, haipo juu, tayari liko duniani mbingu. Na mbingu hii ninayoisemea ni Zumaridi. Nikawa ninawaambia kwamba hii mbingu inayoisemea ni Zumaridi, maana Zumaridi ndiyo lango, na sasa yupo duniani na mbingu yake. Mbingu ni yeye na yeye ni mbingu. Kwa maana hiyo watu wote kimbieni, tokeni huko, kimbieni. Nawaambia watu kimbieni, afu nilikuwa na kipaza sauti kabisa, kimbieni, tokeni huko, tokeni huko, kimbieni. Sasa nikawa nilipokuwa nasema kimbieni, nikawa naona watu wanakimbia makanisani, wanakimbia, wanatoka makanisani, wanatoka, yani wanakuja, wengine wanatoka masokoni, wanakuja wanakimbia. Kulishangaa lile limtambo, lile lango, yani lilikuwa linamweka mweka, lilikuwa linamweka mweka lile lango sasa linamweka mweka, linamweka mweka. Basi watu wakawa wanatoka, watu wakawa wanatoka, wengine wanakimbia, ibada zinaendelea, wanakimbia. Ile sauti ilikuwa inasikika mpaka mbali sana, mpaka yani ilikuwa yani inasikika. Nikawa namuona Uncle Stewart anaziba hivi masikio, anaziba hivi masikio, ile sauti ilikuwa ni kubwa ile ya kupasua masikio. Basi naona watu wanakuja, walipoweza kufika Katika lile eneo, yani lile lango, yani lile limtambo likajitanua, likawa wameingia wale watu wote. Walipoingia wale watu wote, nikaona tena limejitengeneza, imekuwa ni nyumba, ni nyumba, ni kubwa, ni nzuri, imepambwa, ni nzuri. Lakini mle ndani yani palikuwepo ni sherehe, palikuwemo ni sherehe kubwa, lakini yani watu wote walikuwa wamebadilika, yani siwezi kujua kama huyu ni nani, kwamba huyu ni nani. Yani tumechanganyikana watu wa ndani na nje, yani watu wale wa duniani, yani wamefanyiwa sherehe yani ya kuweza kupokelewa, wamepokea. Yani naona yani ni sherehe ni kubwa, yani watu wote wako busy, simjui huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa naona yani afu palikuwepo zile ule ukumbi ulikuwa umepambwa sana, zile rangi ambavyo ni rangi nyingi nyingi, huwezi kujua huyu ni nani, zinamweka mweka mle ndani. Lakini baada ya hapo ile nyumba ikaanza kuongea tena, ile nyumba ikaanza kuongea, ikawa inasema mimi ni Mungu, yani inaunguruma vya yani sauti za kujirudia rudia, mimi ni Mungu, mimi ndiye mtawala wa dunia, niliyekuja kutawala ulimwengu wote, nimekuja kuwatawala wanadamu, kuwatawala wanyama wote, kutawala viumbe vyote, kutawala mpaka wadudu, mpaka viumbe vyote chini ya maji, chini ya ardhi. Akasema, ikawa inajirudia, akasema enyi wanadamu, enyi wanadamu, mimi ndiye Bwana Mungu wenu, mimi ndiye mtawala wa dunia, nimekuja kuwatawala wanangu, nimekuja kuwatawala, nimekuja kuwatawala. Mmetawaliwa na ufalme wa giza siku nyingi, mmetawaliwa na shetani siku nyingi. Sasa njooni kwenu nyinyi mliosumbuka miaka mingi, mliosumbuka, mliishi katika kilio, mliishi katika mateso, mliishi katika manyanyaso, njooni mpate raha, njooni mpate raha, njooni mpate raha, karibuni mpate raha, karibuni, karibuni mpate raha. Hii ndiyo mbingu, hii ndiyo mbingu ambayo niliweza kuiandaa kwa ajili yenu. Mimi ndiyo mbingu na hii ndiyo mbingu. Yani nikaona kumbe pakabadilika sasa hivi, nikaona yani ni mbinguni, yani nikaona ni mbinguni, majengo mengi, nikaona naona yani kila mtu, yani watu wana amani, yani watu wakaanza wakabadilika, wakawa wazuri, yani watu wanatembea yani vizuri, ukawa wamebadilika, sioni kwamba sijui huyu ni maskini, sijui amevaa manguo gani. Yani kawa naona yani kila mmoja analaa, anatembea, yani anajidai, yani anafurahi, watu wakawa yani wanasema kwa kweli. Wengine wakawa wanasema kwamba kwa kweli tuliteseka, kwa kweli tulihangaika, tazama leo tunaishi kwa amani hivi, tazama leo tunaishi kwa raha hivi. Yani watu wakawa wanajishangaa, watu wanajishangaa kila moja, yani wana staajabu kabisa, wanastaajabu. Wewe wengine wanasema wewe Mungu ulikuwa wapi? Jamani, huyu Mungu alikuwa wapi? Tazama tulivyokuwa tunahangaika, tazama tulivyokuwa tunanyanyaswa, tunatapeliwa huko kwa wachungaji. Akawa wanasema kwa wengine tulikuwa tunatoa masadaka makubwa kwa wachungaji, kumbe palikuwa hapana hata kitu chochote. Tulikuwa tunajitaabisha, tunafunga, tunaomba, tunakesha kwenye mamilima, kumbe tulikuwa tunamwabudu shetani. Kumbe tulikuwa tunamwabudu shetani. Ndio maana hata tuliomba miaka mengi, lakini hatukuweza kufanikiwa, hatukuweza kujibiwa, bali tu tuliweza kuishia tu, unaomba leo huko kanisani, kesho huko kwa mganga, kesho huko kanisani, leo huko kanisani, jioni huko kwa mganga. Tuliishi maisha hayo tukiabudu, maana tulimuita Mungu kwa jina la Yesu, lakini tulitoka mahali hapo kisha tukaenda kutafuta upande mwingine wa shetani, maana hatukupata majibu, hatukupata majibu. Tulijua ya kwamba waganga ndiyo Mungu, tulijua kwamba waganga ndiyo Mungu, maana wengine tulikuwa tunaenda kwa waganga. Tulipokuwa tunaenda kwa waganga angalau tunapata pumziko kuliko kwenda kuombewa hata kwa wachungaji, hata kwenye makanisa. Maana tuliombewa kwa wachungaji lakini ilishindikana, tulienda kwa waganga. Ila leo tumejua suluhisho ya maisha yetu, tumejua suluhisho ya maisha yetu. Wakati huo sasa zile sauti zinamjibu, zinajibu ile sauti ilikuwa inasema njooni karibuni wanangu. Sasa hizo sauti zikawa na zenyewe zinamwambia maisha, yani wale watu walikuwa wanamwambia maisha waliokuwa wakiyaishi, wanamwambia maisha waliokuwa wakiaishi huku wakinyanyaswa kwenye makanisa, wakitoa masadaka, wakawa wanamwambia hivyo. Naye ile sauti kwa ikizidi kusema kwamba sasa nimekuja mimi Mungu, nimekuja mimi mtawala, kuweni na amani, furahini, ishi kwa amani, ishi kwa amani, mimi ndiye Bwana Mungu wenu, na hii ndiyo mbingu niliyoiandaa kwa ajili yenu. Hakuna mateso tena, hakuna manyanyaso tena, mimi Mungu nimekuja. Basi baada ya hapo sasa niliweza, ile hali iliweza ni kutoweka, nikawa imefutika kabisa mbele ya macho yangu, nikaendelea kuomba mpaka mwisho, sikuweza kuona kitu kingine. Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Tubarikiwe watumishi.